Nimuongeze, si wacha nimuingize katika darasa langu, ndio ili nimfundishe kulisha mataifa, ndio ili sasa afanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha ujumbe wetu ni urejesho. Bwana Yesu asifiwe. So vile Mungu alitaka kumuongeza katika mataifa, ajulikane katika mataifa, Mungu akamrudisha chini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akamrudisha chini. So ile mali alikuwa naye mingi ikaisha. Zile pesa alikuwa nazo mingi zikaisha. Wale mifugo alikuwa nao wengi wakaisha. Haleluya. Zile nyumba alikuwa nazo nzuri haikuisha kwa sababu yeye ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende sambamba. Hazikuisha kwa sababu yeye ni mwenye dhambi, ziliisha kwa sababu Mungu alitaka kumfundisha ndio ili ambariki. Bwana Yesu asifiwe. So zilibidi ziishe, amshushe katika kile kiwango alikuwa mpaka kiwango cha chini kabisa, ndio ili Mungu aweze kumfundisha. Bwana Yesu asifiwe. Sahihi, nipe hiyo kikombe. Nipe hicho kikombe na maji. Nisaidie kikombe na maji. Nisaidie kikombe na maji. Ikiwa vikombe mbili, moja iwe imejaa maji na hiyo nyingine iwe nusu.
Mtungi ya white hiyo.
Moja ijae maji na moja nusu. Nataka tuende sambamba. So unaona hapa Mungu akitaka kufundisha, akitaka kumuinua, ilibidi amrudishe chini ndio ili amuinue vizuri. So ingekuwa vigumu sana Mungu kumfundisha ule mama akiwa katika kile kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Ingekuwa vigumu sana Mungu kumfundisha yule mama akiwa katika kile kiwango cha utajiri. Bwana Yesu asifiwe. So ilibidi Mungu amrudishe chini, akamnyang'anya zile mali alikuwa nazo, akamnyang'anya wale watoto alikuwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Mfano hii hapa. Geuka pande hii mama. Nataka tutumie kama mfano. Geuka pande hii. Naomba niwekee maji hapa. Weka hii hapa. Weka. Weka tu. Haya, tosha. Bwana Yesu asifiwe. Hii kikombe si kimejaa maji? Kimejaa maji, kijajaa?
Imejaa.
Kimejaa, si ndio? Mama, weka maji. Inafanya nini? Inafanyaje?
Inamwagika.
Haya, naomba nimwagie hiyo maji pale. Hiyo imejaa, nimwagie. Haya, niwekee hiyo hapo. Maji imetoshea ama haijatoshea? Imetoshea ama haijatoshea? Haijatoshea, si ndio? So, chenye najaribu kuambia ni nini? Mungu akitaka kukufundisha ni lazima akuondoe kile ulicho nacho ndio ili aweke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Chenye najaribu kuelezea ni kwamba Mungu akitaka kukuingiza katika darasa yake ni lazima akuondoe chochote unachokijua. Chochote unachokifahamu ni lazima ukisahau ndio ili Mungu akuingize kwa darasa yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ule mama zile mali ilibidi ziondoke ndio ili aweze kuingia kwa darasa ya nani? Si kwamba alimkosea Mungu, hakumkosea Mungu, lakini ilibidi aondolewe chochote kilicho nacho, alikuwa nacho, mali yote aliyomiliki ilibidi iondoke ndio ili aingie kwa darasa. Bwana Yesu asifiwe. So ni vigumu sana, ni vigumu sana mtu mwenye jeuri kufundishika. Haleluya. Ni vigumu sana kufundisha mtu mwenye jeuri, lakini kumfundisha mjinga ni rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mjinga ni mtu hajui na anataka kujua, lakini mpumbavu ni mtu asiyejua na wala hataki kujua na anajua anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So ni lazima uwe haujui ndio ili ufundishwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So ukijifanya mjuaji itakuwa ni vigumu kufundishwa. So ilibidi yule mama aondolewe vile vyote alivyokuwa navyo ndio ili aingie darasa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza kwa makini kilichompata katika darasa ya Mungu. Mama, kitu cha kwanza baada ya mali kuondoka aligonjeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akagonjeka, akalazwa.
Sawa eh? Alipolazwa akiwa pale, mtoto wake wa kwanza akaaga dunia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akakuja akaambiwa, mama, mtoto wako ameondoka. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa pale pale, mme wake akaondoka. Akakuja akaambiwa, mama, mme wako amebeba virago vyake ame. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa pale pale, watoto wake nao wakafungwa katika gereza. Bwana Yesu asifiwe. Akaja akaambiwa, mama, watoto wako wamefanyaje? Na kumbuka huyo mama ako kwa stroke, kwa hivyo hawezi fanya chochote. Haleluya.
Amen.
Ako katika ugonjwa wa ukoma, hawezi ni ukoma ama nini? Stroke. Stroke na Kiswahili inaitwaje? Ha? Stroke inaitwaje na Kiswahili? Ni ukoma ama nini?
Sio koma hiyo.
Kupooza, sio? Alikuwa katika hali ya kupooza, kwa hivyo hangeweza kuongea chochote. Chenye alifanya alilia tu, akasema Mungu, mapenzi yako ifanyaje? Itimie. So unaona huyo alikuwa mjanja. Hakuanza kulaumu Mungu. Oh Mungu sijui, alisema Mungu mapenzi yako. Bwana Yesu asifiwe. So yule mama alikaa wiki, mwezi, mwezi kadhaa, miezi, miezi kadhaa, miaka. Alikaa pale miaka 7. Bwana Yesu asifiwe. So alipoketi pale miaka 7, alikuwa ako katika hali ya ukoma. Yaani mpaka familia wakasema huyu twendeni tukamzike maana ashakufa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia vile shetani anawadanganya, badala ya kusikiza neno unaangalia mdudu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So badala familia kuendelea kumwangalia, wakasema huyu ashakufa, twende tukamzike. Imepita miaka 7, mume wake alienda, mtoto wake alioza akakuwa mafuvu, wengine watujui wako vipi gerezani. Kwa hivyo huyu tumzike. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwanadamu anapoishi duniani, ni nini kinachomfanya mwanadamu kuishi? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinachofanya mwanadamu kuishi katika ukoma na asife? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini kinachofanya mwanadamu anaposafiri, anasafiri na ajali inapotokea wengine wanafa, yeye hakufi? Anapata majeraha tu. Ni nini? Bwana Yesu asifiwe. So yule mama alipoketi pale miaka 7, familia wakasema huyu na twende tukamzike. Haleluya. So akatokea mtu mmoja akasema huyu tusimzike, tumpeni muda kidogo. Kumbe Mungu bado anatumaga tu watu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akatumia mtu mmoja tu akaja akasema huyu tumpeni muda kidogo, tusimzike, tumpe muda kidogo tuone. Mama anasikia chochote wanachosema, yeye ni machozi tu inatoka, hawezi ongea. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema huyu ashakufa, hayuko hai tena. Lakini yule Mungu ambaye alimuingiza kwa darasa ndiye anayejua kazi aliyoanzisha na kazi atakayoimaliza. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu anapoanzisha kazi kwako, wakati mwingine inafika unapitia hali ngumu, unashuka chini, zile ulikuwa nazo zinaisha, ile hadhi yako inashuka. Si kwamba ulimkosea Mungu, haukumkosea Mungu, hapana, ilikuwa ni kikombe ambacho ni lazima ukinywe. Bwana Yesu asifiwe. Na kilikuwa kimeandikwa ukikunywe. So wakati mwingine unapopitia mambo, haupitii kwa sababu umemkosea Mungu, unapitia kwa sababu ni lazima upitie ndio ili ufike katika ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. So wakati yule mama alipolazwa pale, aliposema tumpe muda, naye Mungu akasema mmempa muda kweli. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema Mungu ni yule jana, leo, kesho na hata milele. So yule Mungu aliyemlaza jana ndiye Mungu aliyeona leo mnataka kumzika, na ndio huyo Mungu anaona kesho mahali anataka kumpeleka, na miaka ingine anaona huyo huyo Mungu ndiye anaona mahali anataka yule mama afike. So nyinyi mnapopiga mahesabu ya kumzika, Mungu anapiga mahesabu ya kumsongesha. Bwana Yesu asifiwe. Mnapopiga mahesabu ya kumpozesha, Mungu kumbe anamuingiza katika darasa lake. Bwana Yesu asifiwe. So yule mama alikuwa katika hali ya ukoma, lakini alikuwa kwa darasa la Mungu.
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Aliketi katika hali ya kupooza, lakini Mungu bado alikuwa anamtrain. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Nyinyi mnaangalia kitu Lakini kumbe ndani ya kitu kilichopooza kuna uhai ndani, kuna ushindi ndani.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So nyinyi mnapoona yule mama ameketi pale amepooza, Mungu yeye bado anaona huyu nina kesho yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona huyu bado niko na hatima yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So waliposema tumpe muda, Mungu akasema mumempa muda kweli. Haleluya. So Mungu akataka kujitukuza pale kwamba mimi ni Mungu mwenye enzi na mamlaka na utukufu wangu sigawani na mtu awaye yoyote. Bwana Yesu asifiwe. So wale walipofika mahali pa kuondoa maisha ya huyu mama, kusema kwamba huyu mama amekufa, kumbe Mungu anasema mnafanya kazi yangu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
So kazi ya Mungu wacha fanya yako. Wewe amelazwa pale, muache pale. Bwana Yesu asifiwe. So wakati wa Mungu ulipofika, Mungu akaona sasa wakati ni sasa. Mungu alifika katika ule mwili akanena pumzi katika ule mwili. Mwili ukanyooka namna hii, mwili ukapumua namna hii. Mama aliamka. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Ushindi ukapatikana kwa yule mama.
Amen.
Ushindi ulipopatikana kwa yule mama, hapo ndipo mwanzo wa wokovu wake ulipatikana.
Oh yes.
Hapo ndipo mwanzo wa ushindi wake ulipatikana.
Amen. Amen.
So alipoamka, hapo ndipo aliposema nilikuwa safari.
Amen.
Nyinyi mnaona nimelala, lakini nilikuwa safari katika ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Na Mungu ni mwenye wivu na ni mwenye siri. So alipompeleka huyu mama katika ulimwengu wa kiroho safari, akampozesha ili nyinyi wanadamu msielewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So Mungu anapokuingiza katika darasa yake, anafanya njia ambayo hata mchungaji hawezi kuelewa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anafanya mambo yake ambaye hakuna mwanadamu anaweza kuelewa. Na ndio maana unakuta wakati unaponena, unapoomba, Mungu analeta tafsiri ya lugha ambayo hakuna mtu ataelewa, ni wewe na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani analeta hiyo?
Amen.
Kwa sababu yeye na wewe mna connection moja, na kazi ambayo mnaifanya mnafanya pamoja.
Amen.
So hakuna haja ya mtu watatu.
Amen. Amen.
Watu ni wangapi?
Oh yes.
Mimi na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So yule mama alipoamka, hapo ndipo ushindi wake ulipatikana. Bwana Yesu asifiwe. Aliamka akasema, nililala muda gani? Akaambiwa, mama, umelala miaka 8, yapita miaka 8. Mama akasema, oh, mimi naona kama ni siku 2. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe siku 1000 ni siku moja mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe zile siku unaziona ni nyingi, mbele za Mungu ni kidogo. Wao walihesabu ni miaka 8, mama kumbe anaona ni siku ngapi? Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa sababu Mungu vile anafanya kazi si vile mwanadamu anafanya kazi. Hesabu ya Mungu si kama ya mwanadamu. Calculation ya Mungu si kama ya mwanadamu. Mungu anapopanga kumuinua mtu wake, wacha Mungu amuinue. Mungu anapomuingiza katika darasa, msimsimange, msiongee chochote. Hiyo ni kazi ya Mungu anatenda. So Mungu anapofanya kazi ndani ya mtumishi wake, yeye ndiye anajua hatima yake. Bwana Yesu asifiwe. So yule mama alipokuwa katika hiyo hali ya kusema niko katika siku 2, wanadamu wakashangaa, kwa sababu katika uhalisia wa maisha amepita miaka 8. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema ni siku ngapi? Kwa nini? Kwa nini anasema ni siku 2? Na wanadamu wao wanaona ni miaka 8 imepita. Boma lake liliporomoka likaisha. Bwana Yesu asifiwe. So yule mama alipoingizwa katika ulimwengu wa kiroho, pale ndipo alipopata mafunzo. Haleluya. So alipopata mafunzo pale, hapo ndipo Mungu alipomtoa tena akamregesha katika maisha ya sasa. Ule mama alinawiri. Bwana Yesu asifiwe. Chochote alichokuwa nacho Bwana alikiregesha maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kazi yake ilirudi maradufu, nyumba yake ilirudi maradufu, mume wake Bwana alimregesha. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe Mungu pia anaweza kaondoa ule unayempenda aende, ndio ili akufundishe. Bwana Yesu asifiwe. So ni nini najaribu kuambia? Darasa ya Mungu unapoingia, Ni kikombe ambacho ni lazima ukinywe na hakuna shortcut. Lakini baada ya hapo unapata maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya hapo unasema mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, Paulo anasema. So unapopata lile maradufu Bwana anapokupatia, hiyo ndiyo ushindi wako. Bwana Yesu asifiwe. So wakati mwingine kuna wakati wa kushuka, kuna wakati wa kuwa katikati, lakini baada ya siku Mungu anaregesha tena. Kinachoenda kinaenda, kwa sababu ni lazima upite pale. Lakini baada ya hapo Bwana anakiregesha tena, kwa sababu haukuwa mwenye dhambi, haukumkosea Mungu. Mungu alifanya hivyo kwa sababu alitaka kukufundisha na alitaka upitie mahali ambapo ni lazima ungepita ndio ili upatane na ushindi wako. Maandiko inasema tutakanyaga miiba na haitatudunga, tutapita kwenye miale ya moto na haitatuchoma. Kwa sababu gani? Bwana anakutia nguvu, kwa sababu ni lazima upite pale ili ushindi wako upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima upite pale ndio ushindi wako upatikane. Haleluya. Ndio maana Bwana akasema katika kitabu cha Habakuki 2:2, nitasimama kwenye mnara nione atakalolitenda. Wewe hata kama uko hali gani, wewe usiseme chochote, baki kwenye zamu yako, simama katika mnara wako, angalia atakalolitenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe simama na imani yako. Majaribu ndiyo yapo, mateso ndiyo yapo, lakini kunaye Mungu ambaye anasema ni lazima ukinywe kile kikombe ndio ili ushindi wako upatikane. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine tunafika tunakuwa chini, tunapita mahali ambapo hata wewe unasikia kweli hapa pamenidunga, lakini ni lazima upite pale ili ushindi upatikane. Na baada ya hapo utaimba wimbo wa ushindi, utaimba na malaika ya kwamba mimi nilipita magumu lakini nimeshinda, niliona giza lakini sasa ninaona nuru. Asubuhi yako ikikaribia kufika, lazima giza kiwe kingi. Haleluya. So majaribu inapozidi, hapo ndipo ushindi wako umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. So unapopita katika miale ya moto, wewe sema ninayaweza yale yote kupitia Bwana anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Unapopita katika miba, sema ninayaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nguvu. I can do everything through Christ who strengthens me. Bwana Yesu asifiwe. Unapoteseka, unapoumia, unapobondeka chini, I can do everything through Christ who strengthens me. Praise to the Lord. Bwana Yesu atukuzwe, kwa sababu tunapoteseka, tunapopitia hali ngumu, yule Mungu anatupatia uweza, neema na kibali. Tunafanya vyovyote kupitia yeye atutiaye nguvu. Maana Mungu yeye anajua alichokianzisha na anajua atakachokimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anajua. Tunaimba, anajua shida zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu mimi ni mtu bure. Anajua, anajua shida zangu, yeye atazitatua. Bila Yesu
Mimi ni mtu bure,
oh, aliingia rohoni mwangu kanipa
kanipa kutulia,
kaniambia, ewe mwanangu,
usilie, jua shida zako
ninajua mimi nitazitatua. Bila Yesu,
mimi ni mtu bure, bila Yesu mimi
oh, bila Yesu anajua yeye atazitatua. Bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye anajua kinachokukula, anajua kinachokuuma, lakini ni lazima kikuume kwa sababu ndio ushindi wako unapatikana. Ni lazima upitie hayo kwa sababu ndio Bwana anataka kukusogeza. Bwana Yesu asifiwe. So ni lazima ujikubali, mimi ni msafiri hapa duniani, magumu lazima nipatane naye, mateso lazima nipate, njia ngumu lazima nipate, Kuna kupanga, kuna kupangiwa, kuna kuamua, kuna kuamuliwa, kuna kutenda, kuna kutendewa. Sasa wewe amua, utatenda ama utatendewa, utapanga ama utapangiwa, utaamua ama utaamuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah.
Wewe mwenyewe keti chini, jiulize, mimi ni mwanadamu, nimeteuliwa na Mungu kuja duniani, kazi yangu ni ipi? Mimi ninafaa nifanye vipi? Mateso yanakuja ndio, lakini nafaa nisimame wapi? Majaribu inakuja ndio, inafaa niende wapi? Moto unakuja ndio, ninafaa kukimbilia wapi? Ninafaa kutoroka kwa Mungu ama ninafaa kumkaribia? Ninafaa kutoka kwa kanisa ama ninafaa kukaribia? Wakati majaribu inakuja zaidi, ndio unamkumbuka Mungu. Mambo yakiwa mazuri unamsahau. Ndio maana Mungu naye anapotaka kukuingiza kwa darasa lake, ni lazima kunyang'anye ulicho nacho.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Ukiwa na chenye ulicho nacho, kumtumikia Mungu ni ngumu.
Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ulio nayo wewe unajua, ukiwa naye kumtumikia Mungu ni ngumu. Lakini sasa juu Mungu anataka umtumikie, na akiangalia huyu nimembariki ndio, lakini huyu kuna mafuta iko ndani yake naitaka, nitamfanyia vipi?
Eh?
Ni lazima ninyang'anye, nimfundishe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi tupo. Bwana Yesu asifiwe. Wateule wa Mungu tupo.
Rejea.
Wapakwa mafuta wa Mungu tupo, lakini tunakanyaga miba.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe. Wahubiri tupo, lakini tunachomwa na miale ya moto.
Tupo. Hey.
Tutakimbilia wapi?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunataka kufanya kazi ya Mungu, tunapanga hili, tunapanga hili, lakini halifaulu. Tutatenda vipi? Tutaamua vipi? Anayejua ni Mungu.
Hey.
Kwa sababu ni lazima upigwe, ni lazima utendewe, ni lazima upatane ndio ili uelewe. Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
So wakati mwingine ukiwa kama Mkristo, ukiwa kama mteule wa Mungu, tulisema kuhusu uteule, si ndio? Tulisema mteule na mshirika, si ndio? So ukiwa kama mteule wa Mungu, wewe jua nikipita katika miale ya moto, I can do everything through Christ who strengthens me.
Hallelujah.
Nikipita katika miba, I can do everything through Christ who strengthens me.
Amen.
Chukua hilo neno, lifanye lako. Lifanye lako kwa moyo, liandike kwa moyo, linene kwa ulimi, lifanye nyepesi kwa akili. Chochote kinachokuja useme, ninayaweza mambo yote kupitia yeye anitiaye nguvu. Ukisema hivyo, basi unamshinda shetani, naye Bwana anaona wewe ni imara. Akiona wewe ni imara, anaona wewe ni chuma la kazi limekomaa. Kama umekomaa katika wokovu, naye Bwana anasema kwa nini nisitende? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usiwe mwepesi wa kulia. Oh. Sometimes you need to understand
Hey.
God wants to do something with you.
I need to understand.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe si mtenda dhambi. Haukumkosea Mungu.
Hmm?
Ayubu hakumkosea Mungu.
Hmm?
Ayubu hakumtukana Mungu. Lakini kwa nini? Ilifika mahali ni lazima apitie hayo. Bwana Yesu asifiwe. Alipitia hayo kwa sababu Bwana alitaka kujitwalia utukufu kwa mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. So wewe ukitaka kurejeshewa, usiwe mwepesi wa kusema napokea, napokea. Unapokea nini?
Eh? Eh?
Bwana Yesu asifiwe. Pokea baraka, pokea gari, pokea ndege. Amen, amen. Unapokea nini?
Eh?
Bwana Yesu asifiwe.
Pokea nini?
Haleluya. Usiwe mwepesi wa kusema napokea, napokea.
Eh?
Unapokea nini?
Hey.
Jiulize mwanzo, napokea nini?
Napokea nini?
Umejiweka vipi kwa Mungu mpaka uipokee hiyo?
Eh?
Tunakuwa na imani ndogo, ati tukienda kanisani ndio tutafanikiwa. Wacha nikwambie, Mungu hapokei rushwa. Na Mungu si mtoto mdogo utamdanganya na peremende. Bwana Yesu asifiwe.
Hey.
Haleluya. Mungu si mtoto utamdanganya na peremende.
Eh?
Mungu anaangalia, anaangalia, anasema huyu mtumishi huyu amekuja kanisani. Miaka ngapi imepita? 7 ama 10. Sawa. Umekuwa kanisani miaka 10, sawa. Leo umekuja hapa kwa magoti, umepiga magoti. Mungu, sasa nimefika mahali nimechoka na kazi yangu, nimechoka na mateso, nimechoka kulipa rent, nataka nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Naye Mungu anasema okay. Mungu naye huwa anabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unataka nyumba, umechoka kulipa rent, unataka hizo pesa.
Umechoka na kazi. Hizo miaka 10 umekuwa kwa nyumba yangu umefanya nini? Wewe umekuja tu kukaa kama skeleton hapo na unatoka unaenda. Bwana Yesu asifiwe. Umekuja kukaa kama skeleton kwa kanisa, ibada ishe na uende. Uimbe praise uende. Usifu julikane unajua kuimba uende. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani uimbe ujulikane unajua kuimba uende. Uvae vizuri tujue una go smart uende. Ukuje utulingie tujue unajua kuringa uende. Lakini sasa ndio ili Mungu akubariki kiasi hicho, umefanya nini hiyo miaka 10? Kitu cha kwanza Mungu anaangalia, unataka nikubariki, sawa? Umenijua juu juu, bado hujanijua kiundani. Na by the way, Mungu hawezi kubariki kama hujashikana na yeye vizuri. Hiyo naye ni ukweli. Hata ukuje kanisani miaka 100, miaka 100, kama moyo wako haujajitoa kwa Mungu, baraka naye hutapata. Utaishi kulia tu, mimi nimeomba sifanikiwe. Kubali Mungu afanye kazi katika maisha yako. Darasa anayetaka kukuingiza, usitoroke, ingia. Toka hapo ushindi utakula mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanafika akiona darasa ndio hii, Mungu anataka kuniingiza. Darasa ndio hii, ndio hii. Anasema, ai, wacha nitokee kwanza hapa niende nipate hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Of which Mungu naye si muongo, hadanganyi. So kwa Mungu hakuna shortcut. Sawa? So kama ulikuwa upande hapa lazima utapanda uende pale. Haleluya. Ninajaribu kuambia nini? Ndio ili upate kile kilichopotea, ni lazima uende vile Mungu anataka, vile yeye amepanga, si vile wewe umepanga. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uende vile Mungu amepanga yeye.
Amepanga.
Ndio maana nikasema kuna kupanga na kupangiwa. Mungu amekupangia hivi, wewe unapanga hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na by the end of the day Mungu tu ndio atabaki mshindi, kwa sababu Mungu hajawahi kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So tunanena kuhusu ushindi katika urejesho. Kupata kilichopotea ni lazima, ni lazima, nayo hiyo tusidanganyane. Tuambiane ukweli. Kupata kilichopotea ni lazima uende pale Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukiona Mungu ulikuwa na gari na akakunyang'anya, jiulize kwa nini Mungu aliichukua. Anakuingiza darasa. So wewe kubali, ingia hiyo darasa Mungu anataka, ingia. Kunywa hiyo kikombe ambayo anataka kunywa. Then from there uone atakalotenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Uone atakalotenda Mungu. Haleluya. Mungu yeye ni mwaminifu na anatenda sawasawa na jinsi tunavyoomba. Bwana Yesu asifiwe. Fungua nami katika kitabu cha Methali 16 kuanzia mstari wa 3. Methali 16 mstari wa 3.
Methali 16 mstari wa 3 inasema, Biblia inasema, mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo zako yathibitika. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Kila mwenye moyo wa kiburi ni chukizo kwa Bwana, hakika hatakosa adhabu. Kwa rehema na kweli uovu husafishwa. Kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumefuata hilo neno vizuri. Tumelifuata vizuri. Haleluya. So tumeona hapo kwa wenye kiburi Bwana wafanya nini? Bwana wafanya nini? Huwapa adhabu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema mwenye kidogo atanyang'anywa apatiwe yule mwenye nyingi, na yule mwenye nyingi atanyang'anywa apewe yule mwenye kidogo.
Haleluya. Ni vipi sasa hapo? Bwana Yesu asifiwe. Nataka twende pamoja, twende pamoja. Huyu mwenye kidogo anacho, si ndio? Lakini akifanyii kazi, si ndio? Hakitumiki. Bwana anakichukua anampatia huyu mwenye nyingi. Huyu mwenye nyingi, mwenye anafanya kazi yake vizuri, anamtumikia Mungu vizuri, anazidishiwa. Na wewe mwenye kidogo, mwenye unang'ang'ana kupambana na maisha, kufanya mapenzi ya Mungu, na huyu mwenye nyingi mwenye afanye ananyang'anywa, unapatiwa wewe mwenye kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini inafanyika hivyo? Kwa sababu Mungu anamzidishia yule mwenye kidogo na kumzidishia pia yule mwenye nyingi kulingana na mapenzi yake anavyopenda, na pia anatenda kulingana na wewe jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati unafika kwamba ni lazima wewe unyang'anywe kile kidogo, kwa sababu hata hicho kidogo ulicho nacho haukifanyii kazi, so Mungu ni lazima akichukue. Bwana Yesu asifiwe. So akikichukua hivyo, ni lazima nawe uanze kulalamika, mbona hivi, mbona hivi, mbona hivi? Lakini ni wewe haukugundua siri. Kile kidogo ulikuwa ni lazima ukifanyie kazi ndio ili kiongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenye nyingi uliokuwa nayo haukuifanyia kazi, unanyang'anywa. Yule mwenye kidogo aliyefanya kazi anapatiwa, si wewe mwenye nyingi haukufanyia kazi. So akanyang'anywa yule mwenye nyingi, yule mwenye kidogo anayetia bidii akapatiwa yeye. Bwana Yesu asifiwe. So unapoongea kuhusu neno la Mungu, haleluya, unapoongea kuhusu neno la Mungu, neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, haiegemei popote. Bwana Yesu asifiwe. Haiangalii huyu ama huyu, ni upanga ukatao kuwili. Upanga ukatao kuwili, unakata mbele, unakata nyuma, unakata juu, unakata chini. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni neno la Mungu. So unapolia kwamba Mungu aturejeshe kile ambacho tulichokipoteza, haleluya, nimerudi hapo tena. Unapolia kwamba Mungu akurejeshe kile ulichokipoteza, mwanzo jiweke nadhifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mwimbaji, Bwana akachukua. Wewe ni mwenye kidogo, ukanyang'anywa. Ulikuwa muombezi mkubwa, Bwana akachukua. Wewe ni mwenye kidogo, ukanyang'anywa. Ulikuwa ni mhubiri, Bwana akachukua. Wewe ni mwenye kidogo, Bwana akachukua. Haleluya. Ulikuwa wewe ni mtu mwenye fedha zake, ulikuwa na pesa zako, ulikuwa unamiliki gari zako, unamiliki mali yako, lakini Mungu akachukua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliichukua kwa sababu ni lazima ukubali kufundishika. Ukishafundishika Bwana anarejesha. Si kwamba wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haukumkosea Mungu, haukumtenda Mungu mabaya, lakini aliichukua kwa sababu haukuelewa. Wewe uko na neema ya kuhubiri, lakini haukuelewa kwamba Mungu anataka kukuingiza kwa darasa ndio ili neema yako iongezeke. Ukalegea, Bwana akachukua. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ulikuwa muombaji, haukujua kwamba Bwana anataka ukuwe mwombezi mkubwa, ukaendelea kulalalala, Bwana akachukua. Ulikuwa na mali yako, haukujua Bwana anataka umtumikie kupitia mali yako, ukazembea zembea, Bwana akachukua. Ulikuwa na vitu vyako vizuri, vikachukuliwa. Havikuchukuliwa kwa sababu wewe ni mbaya, hapana, wewe umelaza masikio. Bwana Yesu asifiwe. Na pia si kwamba wewe umelaza masikio, kuna wale ambao ni lazima wangepitia pale, kuna wale wazembe. Bwana Yesu asifiwe. Si wote Mungu amewanyang'anya kwa sababu wamelaza masikio. Kuna wale ni lazima wapite pale. Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu haiwi dhahabu isipopita kwa mwenye moto mkali. Haleluya. Tusimame.